Baba, naja mbele zako siku ya leo, uniguse Baba. Ninamwanga moyo wangu mbele zako, kama vile Mama Ana alivyokuja kwako akimwanga moyo wake mbele zako, nami nakuja, uniguse Baba, uniguse. Sitatoka hapa kabla hujanigusa. Sitatoka hapa Bwana kabla hujanigusa. Mimi sitatoka kabla mimi sitatoka moyo wangu umechoka na kuhitaji uniguse, na kuomba uyafute Baba machozi yangu. Moyo wangu umechoka na kuhitaji uniguse Baba, na kuomba uyafute Baba machozi yangu. Mimi sitatoka kabla mimi sitatoka kabla nikikuita nisikilize, ninapolia futa machozi yangu, nikichoka nitulize, na kuomba Bwana uniguse, na kuomba Bwana uniguse.
Yesu asifiwe, mpendwa msikilizaji. Shalom, shalom. Ninawasalimu nyote katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Huu ni muda wetu mzuri ambao tumepewa na Bwana, muda ambao Bwana aliweza kutupangilia yeye mwenyewe ili aweze kutuhudumia, ili aweze kutuponya. Mtangazaji wako wa kipindi hiki ni mimi Mama Neema Les Uns, na kwenye studio tunakuwa na mwalikwa wetu Mama Florence ambaye ataweza kuwasalimu pia. Karibu mama.
Jambo kwa wote.
Asante. Tunakuwa pia na baba mkurugenzi ambaye tuko naye kwenye studio. Karibu baba, na utaweza kusalimia wapendwa wetu.
Hujambo wapendwa wasikilizaji, natumaini mpo salama kabisa.
Asante, asante. Munaona namna tulivyo timu kubwa kwenye studio, na ninawaalika kabisa mpendwa msikilizaji wangu, usibadilishe mkuki wako. Ninakualika uje karibu na redio yako pamoja na watoto wako, mume wako, mke wako, tate, babu, shangazi, muyomba, sote tukaribie redio zetu kwa muda kama na huu, ili tuweze tena kusikia ni kipi, ni kitu gani tena Bwana ameweza kutukusudia kwa siku ya leo. Endelea kubarikiwa na Bwana sote katika jina la Yesu, amina. Acha basi nikupatie namba zetu za simu. Tunakuwa na namba zetu za simu. Tunaanza kuwapatia namba za studio ya Radio Sauti ya Injili. Ukitaka kutupigia simu, lakini sio muda huu, utatupigia simu baadaye, nitawapatia wakati wa kuweza kutupigia simu. Hivi ukitaka kutupigia simu ama kutuandikia ujumbe, acha niweze kupatia namba za studio. Namba ya kwanza ni +243, +243 85 88 92 555. Namba ya pili ni +243 81 20 87 056. Na namba ya tatu ni +243 99 42 22 656. Namba za ujumbe, namba ambazo utaweza kututumia ujumbe ni +243 89 74 54 528. Tunakuwa pia na namba ya pili ya kutuma SMS ni +243 97 41 58 583. Mpendwa msikilizaji, ninaamini kwa kweli nimeenda kwa utaratibu wote, nimeenda polepole kwa kukutangazia hizo namba. Ninaamini ya kuwa umeshika vizuri namba hizo. Kuna namba nyingine, ni namba ya kipindi, private number ya kipindi cha Sauti ya Uponyaji, nayo ni 09 62 20 21 28, 09 62 20 21 28. Hiyo ndiyo namba numero prive ya kipindi cha Sauti ya Uponyaji. Na kwa yule ambaye ametugundua sasa hivi, ukitaka kufuatilia vipindi vyetu kwenye mtandao, kwenye channel zetu, chaîne zetu, utaweza kuingia kwenye YouTube na unaandika Sauti ya Uponyaji Neema Les Uns. Kwenye Instagram utaandika Sauti ya Uponyaji Neema Les Uns. Kwenye Facebook utaandika Sauti ya Uponyaji Neema Les Uns. Kwenye TikTok utaandika Sauti ya Uponyaji Neema Les Uns, na utaweza kutupata na kufuatilia vipindi vyetu ambavyo vilipita tangu mwanzo mpaka leo. Vyote tunaviweka hapo kwenye mtandao. Ninaamini ya kuwa utakuwa shujaa na kuingia kwenye YouTube, Facebook, Instagram na TikTok na kuendelea kufuatilia vipindi vyetu. Mpendwa msikilizaji, asante sana. Ninakukaribisha kwa muda huu ili tuweze tena kumsikiliza Bwana. Ni kipi, ni kitu gani ameweza kutupangia kwa siku ya leo. Ubarikiwe pamoja nasi. Amen. Nikichoka nitulize, na kuomba Bwana uniguse, na kuomba Bwana uniguse. Asante, asante mpendwa msikilizaji wangu. Kwa muda huu tuwe na maombi ya ufungulifu itakayoongozwa na mwalikwa wetu. Karibu mama kwa maombi ya ufungulifu.
Na tuombe. Mtakatifu Mungu Mfalme, Mungu muweza wa yote, sifa ni zako wewe ambaye umetuonyesha tena mchana wa leo. Asante kwa upendo wako kwetu, asante kwa kazi ya mwana wako Yesu Kristo kutufia msalabani. Asante kwa uponyaji ambaye anatupatia, maana kwa kupigwa kwake tunapona. Asante Mfalme kwa ndugu na dada wale ambao wametusikiza kando ya redio yao na wanaendelea kutafuta uponyaji, e Bwana. Asante kwa wagonjwa ambao wamelamsha ndani ya hospitali na salama yako na wameshinda na salama yako. Tunaomba neema yako ipate kwenda pamoja nasi. Roho wako atawale hapa na atawale kwa kila mmoja wetu ambaye anatusikiza. E Mfalme Mungu mweza wa yote, wewe ambaye unaitwa Jehova Rafa, tunataka tukuone. Kwenye kisima cha Bethesda tulipata uponyaji, wacha tuone uponyaji hata siku ya leo. Tunaomba hivi kwa hizi dakika zote ukae pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo tunakuomba. Amen.
Amen. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, endelea kubarikiwa pamoja nasi ndani ya studio hii. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji, tunamshukuru Mungu wetu kwa ajili ya ujumbe mzuri ambao tunawaletea kwa siku ya leo. Ujumbe ambao una kichwa kinachosema hatima yangu au kusudi langu. Kwenye Kifaransa tunaita hatima ni destin. Ni hivyo tunaita. Hivi ninakukaribisha mpendwa msikilizaji uweze kufuatilia somo hii kwa makini. Kila mtu analo kusudi la kimungu kwenye maisha yake. Ni kwamba kila mtu ana jambo muhimu ambalo Mungu ameliweka ndani yake.
Hatima ni kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Maana yake ni kwamba kila mtu amebeba jambo la kimungu ndani yake. Ingawa unaweza ukajione ni mtu wa kawaida, ingawa unaweza ukajione hauna kitu, lakini ukweli ni kwamba kipo kitu ambacho lazima ujue. Kuna kitu lazima ujue kwamba ili kitu kitimie, kuna mambo lazima ni ifanye, kuna mambo lazima itabidi uifanye, kuna mambo lazima itabidi ni yaishi, kuna mambo lazima itabidi uyaishi kwenye maisha yako. Na ndiyo maana tunaambiwa kuhusu tabia njema ambazo mtu akizifanya anafanikiwa. Na ipo hivyo tabia ambazo hazitakiwi, ukizifanya hauwezi kupenya, hauwezi kufanikiwa, hauwezi kushinda. Ndiyo maana ni muhimu sana kujifunza, ni muhimu sana kutafuta maarifa ya Mungu. Na katika kujifunza tumegundua kwamba sisi sote tunahitaji msaada wa Bwana ili tuweze kutimiza kusudi letu hapa duniani. Tunahitaji msaada wa Bwana kabisa. Bila Mungu kwenye maisha, bila Mungu kwenye maisha wetu, hatuwezi kutimiza kusudi letu. Na sasa tuone Mungu atamsaidiaje mtu? Tuone Mungu anatoaje msaada au mtu anafanya nini ili Mungu ajidhihirishe ama ajimanifeste kwenye maisha yake. Ni muhimu tukajifunza, tukaangalia wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, kabla hawajatoka Misri, avant batoke Misri, Mungu alikuwa amemtokea Musa jangwani, na Mungu alipomtokea Musa jangwani alimwambia maneno haya. Mungu anamwambia Musa hivi: nimesikia kilio cha watu wangu Israeli, nimesikia kilio chao. Mungu anapomwambia Musa kwamba amesikia kilio chao, Mungu aliposema amesikia kilio chao, Mungu anamtuma Musa aende Misri kuwatoa wana wa Israeli Misri. Tunajifunza ya kwamba Mungu ndiye anatoa msaada. Mungu ndiye anawasaidia. Na bila Mungu kuwasaidia, hawawezi kutoka kwenye kifungo. Bila Mungu kuwasaidia, hawawezi kutoka kwenye mateso. Kila mtu nisikilize vizuri, mpendwa wangu. Ili ufike kwenye kusudi la Mungu kwenye maisha yako, unahitaji msaada wa Mungu. Unahitaji msaada wa Bwana. Nikusomee ili andiko kwenye kitabu kile cha Zaburi 121, tuanze mstari wake wa kwanza hadi ule mstari wake wa 8. Tunasoma pamoja na mwalikwa wetu. Asante, karibu. Tunasoma katika jina la Yesu.
Zaburi 121, Psalm 71. Nitanyanyua macho yangu kwa milima. Kusaidiwa kwangu kunatoka wapi? Kusaidiwa kwangu kunatoka kwa Bwana aliyefanya mbingu na dunia. Hataacha miguu wako kuhamishwa. Mwenye kukulinda hatalala usingizi. Tazama, mwenye kulinda Israeli hatasinzia wala hatalala usingizi. Bwana ni mchungaji wako, Bwana ni kivuli chako kwa Mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi usiku. Bwana atachukua katika mabawa yote. Atachunga nafsi yako. Bwana atakuchunga wakati utakapotoka na kuingia, toka sasa hata milele.
Asante, asante sana mpendwa. Wewe ni msomaji mzuri sana kabisa. Tunaona hapa hii sura nzima ya Zaburi 121, Daudi alitazama juu ya milima. Msaada wake unatoka wapi? Akagundua, alidekuvrire siri. Msaada wangu katika Bwana, manake msaada wake unatoka katika Mungu. Kwa hiyo kila mtu kwa somo hili tumejifunza ya kwamba bila Mungu sisi hatuwezi, na ndiyo maana kila mtu nisikilize vizuri. Wewe unamhitaji Mungu kwa lazima. Wewe unamhitaji Mungu kwa lazima ili ufanikiwe, ili ureisire. Unamhitaji Mungu kwa lazima. Wewe unamhitaji Mungu kwa lazima ili mambo yako, mipango yako, proje zako ziweze kutimia. Lazima uwe na Mungu katika maisha yako mpendwa. Lakini Mungu hakuhitaji wewe kwa lazima. Wewe ukikataa, wewe ukiharibikiwa, wewe ukivuruga, usiwaze Mungu ataishiwa, usiwaze Mungu atapungukiwa. Kama unasoma Biblia, utagundua Mungu alimchagua Saulo awe mfalme wa Israeli. Alipomchagua Saulo awe mfalme, na Saulo hakukwenda kwa njia zake. Saulo hakufanya namna Mungu anavyotaka. Ikafika mahali Mungu akamwambia Samueli, nimemkataa Saulo. Yule yule Mungu aliyemchagua Sauli anamwambia Samueli yule yule aliyemtuma mpake mafuta. Anamwambia, huyu nimemkataa na nina kutuma, enda nyumbani kwa mzee Yese, kuko mwingine mfalme pale. Unaona Mungu unapokataa mwitikio yake, unapokataa kusikia sauti yake, yeye anainua mtu mwingine. Unaona Saulo anakataa, Mungu anainua mwingine direct. Manake Mungu huwa na mipango kabla ya sisi. Mungu ana mipango kabla wewe hujawaza, na ndiyo maana ujue kwamba mimi Mungu ni wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Mpendwa wangu msikilizaji, ninakuomba namna mnavyozunguka redio, turudilie msemo huu sote kwa pamoja. Tuseme hivi, mimi Mungu ni wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Tuende. Mimi Mungu ni wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Tuende mara ya pili tena. Mimi Mungu ni wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Tuende tena mara ya mwisho. Mimi Mungu ni wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Sasa mpendwa wangu, kuwa na zoezi ya kuwa unamwambia Mungu hivyo kila siku. Sema hivi, Mungu ni mimi ndiye ninakuhitaji kuliko chochote. Turudilie tena sote pamoja. Mungu ni mimi ndiye ninakuhitaji kuliko chochote. Na ndiyo maana ni muhimu sana ujifunze kujua. Ni muhimu sana ujifunze kutafuta maarifa ya Mungu.
Kuna mambo lazima niyaishi kwenye maisha yangu. Kuna gisi lazima nifanye. Kuna mambo lazima nikae ndani yake ili nipate msaada toka kwa Mungu. Kinachonifanya mimi nifanikiwe, kinachonifanya mimi nishinde, kinachonifanya mimi nipenye, kinachonifanya mimi nisonge mbele ni ule msaada wa Mungu juu ya maisha yangu. Tuangalie tena andiko ndani ya kitabu kile cha Zaburi 46. Mwalikwa wetu utusomee kile kitabu, kile andiko ya Zaburi 46 na tutasoma ule mustari wa kwanza. Karibu tusome kwa jina la Yesu.
Zaburi 46 inasema hivi: Mungu ni kimbilio letu na nguvu yetu, msaidia aliye karibu sana wakati wa mateso. Kwa hivi hatutaogopa hata nchi ikibadilika na hata milima ikihamishwa moyoni mwa bahari, hata maji yao yakinguruma na kuchafuka, hata milima ikitikisika kwa kiburi chake.
Asante mama, asante kwa usomaji mzuri. Tunaendelea kuona Daudi anazidi kuongeza tena na kusema Mungu kwetu njo kimbilio letu na nguvu yetu. Kuna wakati unaweza waza Mungu sio wa muhimu. Kuna wakati unaweza sema hapa, hapa Mungu simuhitaji, hapa ndaweza mwenyewe. Ila kuna wakati hauwezi bila Mungu. Kuna wakati siwezi bila Mungu. Kuna wakati huwezi bila Mungu. Yaani elimu yako inaweza ikashindwa. Elewa kabisa, elimu yako ina mwisho. Kuna mahali elimu za wanadamu, elimu za kibinadamu hazivuki. Kuna wakati elimu za wanadamu hazitoboi, haziendi, hazina matunda, hazina uwezo wa kuelewesha au kunifanya nijue. Ni Mungu tu ndiye aseme hapa unavuka na unavuka. Mungu akisema wewe Neema, hapa haupite, siwezi kupita, siwezi kupenya, hata kama niko na maelema zote, niko na vitu vyote. Mungu akisema hapana, na sitapenya, siwezi kuperse na sitapita. Mungu akisema ndiyo, hata kama watu wote wagome, hata kama watu wote waseme haiwezekane, kama Mungu amesema ndapita. Kwa hiyo unaanza ona ya kwamba tunahitaji msaada wa Mungu kuliko gisi tunavyoweza kufikiri wenyewe. Tuangalie tena andiko lingine kwenye kitabu kile cha Kutoka 18 na mstari wake wa 4, tusome katika jina la Yesu.
Tunasoma katika jina la Yesu Kutoka 18 na mstari wa 4. Jina lake la pili likaitwa Eliezeri, kwa maana akasema, Mungu wa baba yangu alikuwa msaidia wangu, akanitoa toka upanga wa Farao.
Asante mama, tunakushukuru kwa usomaji mzuri. Huyu mtu akapata mtoto. Alipopata mtoto akamuita Eliezer. Maana yake nini? Alisema Mungu wa baba yangu alikuwa msaada wangu.
Nataka Mungu kwako umuone kama msaada. Kila unapopenya, kila unapopita, kila unapopiga hatua, uone msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Uone ushindi wa Mungu kwenye maisha yako, ili kusudi la Mungu kwenye maisha yako liweze kutimia mpendwa. Ujue mwenye ramani ya kusudi la Mungu kwenye maisha yako ni Mungu. Ujue mwenye karte ya kusudi la Mungu kwenye maisha yako ni Mungu. Na ndiyo maana lazima ukae kama vile Mungu anavyotaka ili uweze kufika. Acha sasa nikuulize swali mpendwa wangu. Je, mtu anaweza kupishana na msaada wa Mungu? Je, mtu anaweza kupishana na msaada wa Mungu? Wengine wanaweza sema ndio na wengine wanaweza sema hapana, lakini kukuambia ukweli ni kwamba mtu anaweza kupishana na msaada wa Mungu kwa sababu nyingi au kwa vitu vingi ambavyo vinaweza vikafanyike au vikatokea. Tusome tena andiko ndani ya kitabu cha Yeremia 22 na mstari ule wa 21. Tusome katika jina la Yesu. Yeah.
Yeremia 22 na mstari wa 21. Mimi nilisema nawe Ibarimu, maana wapenzi wako wote wameangamia. Mimi nilisema nawe wakati wa usitawi wako, lakini ulisema, sitaki kusikia. Hii ndiyo desturi yako tangu ujana wako, kutoka kutii sauti yangu.
Amen.
Nitarudilia
Rudilia tena.
Yeremia 22 mstari wa 21. Mimi nilisema nawe wakati wa usitawi wako, lakini ulisema, sitaki kusikia. Hiyo ndiyo desturi yako tangu ujana wako, kutokutii sauti yangu.
Amen. Unaona, hapa Mungu anaongelea kuhusu mtu, Mungu anaongelea kuhusu watu au kuhusu taifa. Anasema, alisema naye wakati wa kufanikiwa kwake, lakini ule mtu alisema sitaki kusikia. Kwa hiyo kuna mambo ukiyafanya, kuna mambo ukiyaongea, kuna nguo ukizivaa, kuna gisi ukienenda, unamwambia Mungu sitaki kusikia. Kwa sababu Waswahili wanasema anayekufukuza hakuambie toka. Sio lazima mtu akuambie toka njo ujue kwamba hakutaki. Hapana. Ziko tabia, ziko ishara, ziko alama, viko vitendo, yako maneno fulani, mtu akikuongelesha utajua kabisa huyu kuna kitu ambacho yeye anakipenda, kuna kitu ambacho anakitaka, ila mimi hanitaki. Kwa hiyo kuna vitu tunavifanya, kuna vitu tunavitenda, Mungu anapoviona, Mungu anaona wazi Tunamwambia sitaki kusikia, sitaki kwenda na wewe, sitaki kukufuata wewe, sitaki kuwa na wewe, sitaki mpango yako. Na ndiyo maana kusudi la Mungu kwenye maisha yetu inachelewa, na inachelewa kwa sababu tunakataa. Lakini wewe unaweza ukajiuliza, ninakataaje? Mimi ninakataaje Mungu? Ndawezaje kukataa mpango wa Mungu? Unakataa kwa sababu hutaki kwenda kama Mungu anavyotaka. Hutaki kufanya kama ilivyoandikwa. Unachagua kufanya unavyotaka wewe. Na shida kubwa ya mwanadamu ni kukosa utii. Utii ni nini? Utii ni kuvunja mapenzi yako na kufuata yale ambayo Mungu anataka. Shida yetu ni kwamba sisi tunataka tuende kama tunavyopenda sisi. Tunataka tuende kama tunavyopenda sisi. Na ndiyo maana kama kuna kitu kigumu kufanya ambacho nakushauri ni kigumu, kigumu kuliko vyote ni kaka au dada aliyempenda kaka fulani au kaka aliyempenda dada fulani, uanze kumshauri kwamba ule dada hapana, na kuambia mutagombana na munaweza kuvurugana bya serie kabisa na hamtasemeshana tena. Kwa nini? Akili, mwanadamu akishaamua kitu, Biblia inasema upendo unafunika ubaya wote. Upendo unafunika maovu ya mtu. Upendo unafunika kila kitu. Na ndiyo kuna wakati kwa sababu umekipenda kitu, hutaki kwenda kwenye mfumo, hutaki kwenda kwenye taratibu za mbinguni, hutaki kwenda kwenye prinsipe za kimungu. Kwa maneno mengine, unamwambia Mungu, sitaki kusikia. Na ndiyo maana ni muhimu leo ukaelewa, nahitaji msaada wa Mungu. Nahitaji Mungu aniongoze hatua kwa hatua. Na Mungu atakaponiongoza hatua kwa hatua, ndipo nitakapofika na ndafika kwa ushindi mkubwa. Lazima nijue mimi sijiongeze mwenyewe. Lazima nijue hivyo. Siendi kama ninavyotaka. Sifanyi kama ninavyotaka. Sivai kama ninavyotaka. Ninavaa kulingana na kibali cha Mungu kwenye maisha yangu. Cha kwanza, niwe na kibali cha Mungu kule ninakoenda. Ninachotaka kufanya kiwe na kibali cha Mungu. Manake Mungu akikiona, Mungu akikisikia, Mungu atafurahi kwa ajili yangu. Kwa hiyo ni muhimu nijue kuna mambo nikiyatenda ninaweza kufunga msaada wa Mungu kwenye maisha yangu. Kuna mambo nikiyatenda ninaweza nikafanye ule msaada wa Mungu usionekane kwenye maisha yangu, usionekane ndani yangu. Mpendwa msikilizaji wangu, tunakomea hapa kwa siku ya leo, na Jumamosi ijayo tunaendelesha somo letu hili. Mungu akubariki ninyi nyote ambao mumetusikiliza. Mungu atubariki kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Baba, naja mbele zako siku ya leo, uniguse Baba, ninamwanga moyo wangu mbele zako, kama vile Mama Ana alivyokuja kwako akimwanga moyo wake mbele zako, nami nakuja, uniguse Baba, uniguse. Sitatoka hapa kabla hujanigusa, sitatoka hapa Bwana. Asante mpendwa msikilizaji wangu, ni muda sasa ambao unaweza ukatupigie simu ama ukatutumie ujumbe kutuambia namna ujumbe huu, neno la siku ya leo limeweza kukubariki. Tutafurahi sana kukupokea kwa muda huu kwenye studio yetu ya Radio Sauti ya Injili. Acha tena niweze kukutangazia namba za simu. Nimesema kwa kutuita, ukitaka kutupigia simu utatumia namba hizi tatu. Ya kwanza ni plus 243 85 88 92 555. Namba ya pili ni plus 243 81 20 87 056. Namba ya tatu ni plus 243 99 42 22 656. Namba zetu za kututumia ujumbe ziko namba mbili, ni plus 243 89 74 54 528. Na namba ya pili ya kututumia ujumbe ni plus 243 97 41 58 583. Hizo ndizo namba zetu ukitaka kuwasiliana nasi na kutuambia namna ujumbe huu kuhusu hatima, kuhusu destin, namna umeweza kukubariki. Karibu sana mpendwa msikilizaji wangu. Baba, machozi yangu, moyo wangu umechoka na kuhitaji, uniguse Baba, na kuomba uyafute Baba machozi yangu, mimi sitatoka kabla mimi sitatoka kabla nikikuita nisikilize, ninapolia futa machozi yangu, nikichoka Asante, tunapokea ujumbe na nitausoma namna ulivyoandikwa. Jambo mama, tunafurahi sana. Mungu ni kama ulitaka sema Mungu akubariki. Ni Alice Toka Idawi Mapendo. Asante sana dada Alice kwa kuendelea kutufuata. Mungu akubariki pamoja nasi. Lakini sijui kama ujumbe huu wa kuongelea kuhusu hatima, sijui namna ujumbe huu umekubariki, lakini asante kwa kuwa unaendelea kutufuata. Barikiwa pamoja nasi. Kwa huduma yangu, kwa uzao wangu, kwa kazi yangu, na kuomba Bwana uniguse, na kuomba Bwana uniguse. Asante, asante mpendwa msikilizaji wangu, tunaomba Mungu atuguse sote. Hiyo ni maombi yetu. Basi na kwa muda huu tuwe na maombi. Kuna mtu mwingine ambaye ameweza kututumia ujumbe, nitausoma namna ameandika. Jambo Mama Neema, asante kwa message ambayo umetuletea kupitia redio, umetujenga tena. Ni mimi Papa Sylvain Balume kutokea Keshero, Goma. Asante sana Papa Sylvain Balume, barikiwe pamoja nasi na Mungu aendelee kutubariki, uendelee kutufuata na tuwe na maombi kwa muda huu. Mungu Baba yetu na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu mfalme juu ya wafalme wote. Tunakubariki sana kwa kuwa umetubariki kupitia neno lako. Neno lako ambalo linaongea kuhusu hatima, destin ya maisha yetu. Nini tunatakiwa kufanya na nini hatutakiwi kufanya. Endelea kutusaidia katika maisha yetu Kristo. Endelea kutusaidia kuendelea kufuata maelekezo yako ili tusiweze kuderaye kwenye maisha yetu, ili tuendelee kukupendeza na hatima yetu ipate kutimilika. Tunakubariki Kristo kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Tunakubariki Kristo kwa ajili ya wasikilizaji wote ambao wanatufata. Ninajua na ninaamini ni wengi sana, hata wale ambao hawakuweza kutuandikia ama kutuita kwenye simu, lakini ninajua ni wengi. Baba, ujumbe huu kila mmoja ambaye ameusikiliza na kila mmoja ambaye atausikiliza kupitia mtandao, katika jina la Yesu Kristo aendelee kujitathmini na kuona, je, tabia ambazo ninazofanya zinatakiwa kwako Mungu ama hazitakiwi? Na kama hazitakiwi, tunaomba nguvu kutoka kwako za kuweza kubadilisha Tubadilishe Yesu, katika jina la Yesu. Tunahitaji Baba utubadilishe ili kusudi letu liweze kukamilika, ili kusudi letu liweze kutimia katika jina la Yesu Kristo na kwa damu yako Yesu Kristo. Asante sana e Kristo Yesu, tunakubariki. Tunamleta mbele zako dada Natali Nyakavutwa Matuku katika jina la Yesu Kristo na kwa damu yako Yesu Kristo. Baba, atakaposikiliza ujumbe huu, ujumbe huu uweze kumbadilisha, uweze kuacha ndani mwake kukamata hatua ya kusema kumbe kuna hatima, kuna destin kwenye maisha yangu ambayo sherti itimilike. Umsaidie Kristo katika jina la Yesu Kristo, yeye na ndugu zake, kaka yake Nathan, wanapokuwa kwenye age ya adolescence, vijana hawa wawili, katika jina la Yesu Kristo ninawaombea Kristo utulivu ndani yao, waendelee kukupenda, waendelee kusoma neno lako, uwajengee mazingira mazuri, uwajengee mazingira ya marafiki wazuri, uwajengee hatima Kristo katika jina la Yesu Kristo. Watoto hawa Kristo waendelee kukuogopa, waendelee kukutangaza mahali pote ambao watakuwa, mahali pote ambao watakuwa pamoja na wenzao vijana, watangaze jina lako katika jina la Yesu. Uwasaidie Kristo, uwasaidie Yawe katika jina la Yesu na kwa damu yako Kristo. Asante e Kristo, asante Masia. Tunawaombea watoto hawa, uwafanye Kristo wawe watumishi wako, uwafanye Kristo wawe watumishi wako, ili waweze kuevangelize yengine generation yao, generation ambao ni kama yao, katika jina la Yesu Kristo. Wafanye vitendo vile ambavyo vitakupendeza. Asante Yesu, tunamleta mbele zako Mama Rebeka Kahambu ambaye amesema ya kuwa anaumwa kwenye miguu yake. Kwa kweli miguu inamtesa, ameshindwa hata kusimama mahali yuko. Katika jina la Yesu na kwa damu yako Kristo, ninapeleka moto wako Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo, ikanyamazishe ile moto kwenye miguu yake kwa jina la Yesu Kristo. Naipeleka damu yako Kristo ya agano jipya ikapite kwenye minofu ya miguu yake, kwenye mifupa, damu na maji, katika jina la Yesu. Kwa muda huu mkono wako Kristo, mkono wako wa nguvu na uweza upite ukamguse kwenye miguu yake katika jina la Yesu. Kwa maana kwa kupigwa kwako sisi Kristo tulipokea uponyaji. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka uponyaji kwa Mama Rebeka Kahambu kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mzima sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunakuonesha likizo konje ma grand vacances ambazo zimeanza. Baba, tunakuletea likizo, tunaleta watoto wetu kwako Kristo, utusaidie kuchunga watoto kwa likizo hii Kristo, uwaelekeze kwenye njia nzuri watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Wakupende kwenye likizo hii, wakutafute kwa bidii, wasome maneno yako kila mara, wakusanyike, wapartage, wafanye meditation, exhortation, waombe pamoja na wenzao katika jina la Yesu. Uwalinde Kristo, kwa kuwa ni ndani ya magrand vacances ndio tunaonaka hatima za watoto wengi zimeshaibiwa na muovu shetani. Katika jina la Yesu tunaomba Kristo ukawalinde watoto wetu kwenye likizo, kwenye grand vacances, uwalinde, wafunike kwa damu yako Kristo. Linda hatima za watoto wetu, linda hatima za wazazi, linda hatima za watu wote ambao wanatusikiliza kwa muda kama na huu, katika jina la Yesu Kristo.
Ulinde wazazi, uwape maarifa wazazi ya kuweza kuchunga watoto hawa ndani ya njia inayowapaswa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu yako Yesu Kristo. Asante Kristo, tunakubariki. Tunaendelea kusema asante kwa madhabahu yako haya, madhabahu makuu ya Radio Sauti ya Injili. Tunaiombea Kristo, uyabariki madhabahu haya kwa jina la Yesu Kristo. Uyalinde madhabahu haya kwa jina la Yesu Kristo. Muovu shetani asipate nafasi ya kujipenyeza kwenye madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo. Tunazivunja mipango ya yule muovu shetani kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kile muovu anaweza akakipangilie kwa ajili ya redio hii kishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Bariki madhabahu haya ya Radio Sauti ya Injili. Inua madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo, ukayainue kwa viwango vya juu, ili taifa lako, ili wana wako wapate uponyaji ambao ni kamilifu kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo na kwa damu yako Yesu Kristo. Asante Kristo Masia. Asante kwa kuwa leo tumelianza lile somo la hatima, na Jumamosi ya kuja utupatie tena kibali, utupatie tena nafasi ya kuweza kuendelesha somo hili, ili wana wako wajue ya kuwa kumbe hatima ya mtu ni kitu muhimu sana kwenye maisha yake. Asante Yesu, tunakubariki na kuomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante, asante. Tumepokea tena ujumbe mwingine. Ujumbe nitausoma namna ameandika. Ameandika hivi: asante sana mama, nimebarikiwa sana. Ni mimi Da Eugenie. Merci beaucoup Da Eugenie, Mungu aendelee kukubariki pamoja nasi. Usikubali tena kupitwa kwa vingine vipindi vyetu ambavyo vinakuja hapo mbeleni. Lakini Da Eugenie hukutuambia kama unapatikana wapi, sijue uko Goma, sijue uko wapi, lakini endelea kubarikiwa pamoja nasi. Asante. Basi ni hapo tunakomea kwa kipindi chetu cha Sauti ya Uponyaji kwa siku ya leo. Asante kwa kuwa umeweza kutusikiliza. Asante kwa kuwa umefata ujumbe wetu wa siku ya leo. Sikukuwa mwenyewe siku ya leo. Siku ya leo tumekuwa watatu kwenye studio, na acha kila mtu aweze kusema jina yake akikuaga pia. Karibu.
Asante kwa usikivu wenu. Kwa majina naitwa Florence Mwenge, tulikuwa pamoja nanyi na Mungu awabariki.
Asante, karibu.
Mbarikiwe sana na asante kwa kuwa mlikuwa mkisikiliza ujumbe mzuri sana huu wa leo hivi. Mungu azidi kuwatendea makubwa.
Asante, asante. Tukutanane tena Jumamosi ijayo kwa saa kama tuna hizi de 16h à 17h, na Mungu atubariki sote. Amina.